Akacheza tofauti kuliko wengine. Bwana tusaidie sana. Na wakati alicheza ngoma zaidi kupita wengine, mfalme akaagiza kwamba yule mwenye atacheza vizuri kwa sikukuu ya kuzaliwa kwangu, kwa sikukuu ya ukumbusho wa kuzaliwa kwangu, nitampatia kado, hata nusu ya ufalme wangu nitampatia. Jina la Bwana libarikiwe. Akaisema na akatia muhuri. Ile siku ambayo mfalme Yohana alikwenda kumwambia mfalme, usibaki na huyu mwalikazi wako, pale pale ile siku akaita watumishi wake, watumwa wake, mfunge huyu Yohana minyororo na mumutupe kwenye gereza. Bwana turumie sana. Mtu wa Mungu atachinjwa kwa mambo ya bure tu sababu ya shauri. Ndugu yangu, kubali ushauriwe, kubali mashauri. Yule ambaye amekushauria ametaka ya kwamba kesho uwe mtu wa kushauri wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Yohana kwa ajili tu ya shauri akafungwa minyororo na akatupwa kwenye jela. Basi huyo binti akacheza sana kuliko mabinti wengine. Ikafika saa ya michezo kumalizika, akakuya akakia sasa kwa mfalme kusudi mfalme ampatie benye aliagiza, atapatia mwenye alicheza mzuri. Ikakuwa bahati mbaya kwa Yohana, ule binti wa ule mama ndio mwenye akacheza mzuri kuzidia wengine. Bwana turumie sana. Akakuja.